Maeneo mengi eneo bunge la Wundanyi kaunti ya Taita Taveta huathirika kwa njia moja au nyingine kutokana na maporomoko ya ardhi ambayo husababishwa na mvua ya mara kwa mara katika eneo hilo. Mazingira ya milima yakitajwa kuwa yenye kuchangia visa hivi ambavyo hadi sasa vimezidi kuwatia wakazi hofu. Keith Simiyu alizuru maeneo haya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tunafunga safari yetu kuelekea milimani. Usafiri unaotumiwa hapa zaidi ni bodaboda. Mazingira ya hapa yakiwa na mandhari ya kupendeza na hewa safi. Ila tunapowasili katika kijiji hiki cha Wanganga Mbale, taswira kamili tunaipata eneo hili. Venice Katambo na Lona Mwaluma ni wazee wa vijiji vya Wanganga na Zanganjini, na wananidokezea hali iliyokuwa hapa wakati wa maporomoko ya ardhi iliyowapata mwezi Aprili mwaka 2019.
Mvua ilinyesha na ikafanya madhara makubwa sana hapa shopping center yetu, na la kusikitisha mno kwamba kijana mmoja aliweza kupoteza hata maisha yake.
Ufupi, hatujaiona mafuriko kama haya. Hata sasa tukiulizia hata mababu zetu, hakuna kenye kilitokea kama wakati huu. Hiyo tu ilikuwa tu ni hayo tu, yalikuwa sijui ni maajabu ama nini.
Julius Mwadime akiwa mmoja kati ya waathiriwa 1000 waliopoteza maelfu ya mali na pia kumpoteza mwanawe kwa matukio hayo ambayo hadi sasa bado yamemwathiri pakubwa. Duka lake ambalo lilikuwa eneo hili halipo tena, akinidokezea kuwa duka lake liliporomoka na mali ya zaidi ya shilingi 360,000 na hadi sasa hajawahi fidiwa.
Kuangalia nyumba imeenda na mali nilikuwa nimenunua siku hiyo hiyo 360,000 na sikujapata chochote. Kajaribu kati nitasaidiwa, lakini sikujaona msaada. Kila kitu kilo ilienda, nyumba ilienda, kijana wangu akaenda, tukaenda kumfukua.
Mbunge wa Wundanyi Danson Mwashako akikiri kuwa eneo hilo limekuwa likiathirika pindi mvua inaponyesha, haswa kusombwa kwa barabara na mali ya wakazi.
Wananchi karibu 400, familia karibu 400 ziliathirika. Hizi familia ukiweka watu walioko ndani karibu watu, kila familia watu wanne ni watu 1000 na lakini nina bado idadi ya familia karibu 200 ambazo hazijafidiwa kabisa.
Licha ya hatua iliyochukuliwa na viongozi wa eneo hilo wakishirikiana na wazee wa mji, wito wa kutojenga maeneo hatari milimani hajaweza kufanikishwa, kwani wengi wa wakazi wanadinda kuhama maeneo hayo.
Hapa kuna watu wengine walioacha hapo na mababu zao, so kumtoa hapo ni ngumu. Hata ukimwelezea, hata atakwambia utaniambia nitoke nitaenda wapi?
Changamoto huku kwetu ni mashamba, manake mashamba yetu basi ni machache ama yana nafasi chache sana. Ndiposa unaona mtu anang'ang'ana kuta mali alipowachiwa na wazazi wake, hapo ndipo anataka kufanya nini? Kujenga.
Mradi huu wa barabara kutoka serikali kuu unatarajiwa kukarabati maeneo ambayo yanatishia kuporomoka na pia kuweka mabomba makubwa ya maji taka. Ujenzi wa mradi huu huenda ukawa mwamko mpya kwa wakazi wanaoishi milimani.
Kujenga kwa barabara hii kutatatua matatizo mengi sana. La kwanza ambalo ni la msingi, umomonyoko wa udongo na maporomoko yatakuwa a thing of the past.
Ni kumbukumbu ambayo bado inatatiza wengi kutoka kijiji hiki, wengi wakisalia kuishi kwa hofu iwapo matokeo haya yatarejelea. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka kijiji cha Wanganga, eneo bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta.